Huyu ni Harris Kapiga na sasa ni wakati wa Clouds Habari kwa taarifa ambazo kidogo mimi nimefurahi kusikia kwamba Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza yeye amefanya ziara rasmi siku hii ya leo ya kiserikali. Kwa hiyo baadaye nitakwambia vizuri kabisa amefika wapi na imekuwaje. Basi sawa, karibu twende sote.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Baada ya tume ya vyuo vikuu nchini TCU kuwatangazia wanafunzi wanaomba kujiunga na elimu ya juu kutuma maombi yao ya udahili moja kwa moja kwenye vyuo husika badala ya kupitia tume hiyo, mmoja wa viongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM yeye ametoa mtazamo wake juu ya mabadiliko hayo. Huyu ni Ntibashima Edward ambaye amefuatilia mabadiliko hayo na taarifa yake inasoma kwako na Sofia Kesi.
Akiwa ni mmoja wa wanafunzi waliopitia jeshini, kumbukumbu zake hazijafutika hadi leo, jinsi walivyopambana kujiunga elimu ya juu.
Ilitukuta tuko jeshini, kama mimi nilikuwa Kigoma jeshini. Unapewa nafasi ya kuapply, siku ni chache. Tanzania nzima wanafunzi wote mnataka muingie kwenye internet access ya TCU, the network haifanyi kazi.
Vikwazo hivyo alikutana navyo na huenda ikawa historia baada ya tume ya vyuo vikuu nchini kupeleka mchakato wa udahili kwenye vyuo husika. Mabadiliko hayo yanaonekana kumgusa mwanafunzi huyo ambaye kwa sasa ni naibu waziri wa mikopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM.
Hili swala ni zuri, maana litawasaidia wanafunzi kusoma kozi za ndoto yao. Yaani mtu ataenda chuo ambacho alikuwa anakipenda toka utotoni.
Wanafunzi 34,286 wamefaulu katika daraja la kwanza na la pili mwaka huu na wana uhakika wa kujiunga na elimu ya juu nchini kupitia utaratibu mpya. Lakini je, wanafunzi hao hawataguswa kabisa na taratibu za TCU?
Sisi tutatakiwa tufuatilie, je, hao wanafunzi waliopokelewa kwenye vyuo wamefuata hizi kanuni ambazo nimekuwa nikizieleza au kanuni zetu za TCU? Hiyo litakuwa ni jukumu letu kubwa.
Baada ya jukumu la udahili kuelekezwa kwenye vyuo husika, tume ya vyuo vikuu itaelekeza nguvu maeneo mengine yakiwemo yale ya usajili na kuandikisha vyuo vyenye sifa vya kutoa elimu ya juu, kuhakikisha vyeti vya Watanzania waliosoma nje ya nchi vina sifa linganifu.